Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Kuna video niliweza kuupload katika YouTube channel yangu ambayo niliweza kufahamisha jinsi ya kuona password ya Wi-Fi katika kompyuta yako. Lakini kuna mtu ambaye aliweza kucomment, moja ya wenzetu ambaye aliomba aweze kufahamishwa pia namna gani ya kuweza kuona Wi-Fi password kwa kupitia katika simu. Pengine yeye hana kompyuta na anahitaji kutumia simu yake ili aweze kuona password ya Wi-Fi ambayo ameconnect kwa muda huo. So nikasema sio mbaya, nitakuja kuwasogezea hiyo video, na video yenyewe ndio hii ambayo leo unaiona. Kwa hiyo acha nifute simu yangu hapa niweze kukuonyesha moja kwa moja jinsi gani ya kuweza kuona password ya Wi-Fi ambayo umeconnect katika simu yako. Njoo zako moja kwa moja katika simu yako, fuata hizi hatua ambazo nitapita mimi katika simu yangu. Njoo zako katika setting, tayari hapo ulipo kuna Wi-Fi ambayo umeconnect, okay? So ingia katika setting yako katika hiyo simu, then utakuja kuingia katika sehemu ya connections hii hapa kama ya kwangu unavyoiona. Baada ya hapo kuna Wi-Fi hapa, option ya kwanza kabisa inasomeka hivyo, na unaona ile Wi-Fi ambayo umeconnect kwa muda huo. So click hapo, na kama unavyoona mimi nipo connected na Wi-Fi inakwenda kwa jina la Mohamed Hafidh. Click katika hii icon ya setting hapa unayoiona kama ya kwangu katika hii Wi-Fi. Then baada ya hapo utaletwa sehemu hii katika interface ya hii Wi-Fi ya Mohamed Hafidh ama hiyo Wi-Fi ya kwako. Mimi ya kwangu jina lake ndo hilo, na ndo maana unanisikia nalitaja hivyo. So utakuja huku chini kuna vitu viwili, kuna QR code na kuna forget. Click katika hii QR code, kisha baada ya hapo utaletewa QR code kama hii ambavyo unaiona, ambayo hii unaweza kutumia kuweza kushare Wi-Fi hii na simu nyingine, mtu akaja akaskani tu hapa na yeye akawa connected moja kwa moja na hii Wi-Fi ambayo inatumia simu hii ya kwangu unayoiona ama hiyo ya kwako ambayo ataweza kuscan. Lakini sisi tunahitaji kuchukua hii QR code ndio ambayo itaenda kutuonesha password ya Wi-Fi hii. Pengine hiyo simu nyingine haiwezi kuscan, kwa hiyo unahitaji ile password moja kwa moja ili uweza kuconnect na hiyo Wi-Fi. Kwa hiyo hapa screen capture hii screen yako ama tunasema screenshot. Kila simu ina njia zake za kuweza kuscreenshot. Nadhani wewe unafahamu simu yako una screenshot vipi. Mimi ya kwangu ni kibinya tu hivi vibutton vya huku pembeni ya kuzimia na ya sauti hapa, moja kwa moja nachukua screenshot kama hivi unavyoona. Okay, then baada ya kuchukua click hapa katika edit, then baada ya hapo uta crop hii QR code yako. Sisi tunahitaji just hii QR code tu, uta crop kama hivi unavyofanya, then click save hapa. Baada ya hapo utakuwa tayari umesha save QR code yako katika simu yako na inapatikana katika gallery, unaweza kwenda kuangalia pia. Then toka hapo sasa, ingia katika browser ambayo unaitumia. Katika sehemu ya kusearch ndani ya browser yako utaandika hiki kitu ambacho nakiandika mimi hapa. So utasearch hapa na utaandika QR code, okay, kama hivi ambavyo unaandika, then andika neno Raptor ama RAPTO, okay, R malizia, then click go kuweza kusearch hiyo keyword ulioingiza katika hiyo sehemu ya search katika browser yako. Then tutaingia katika link ya kwanza ya official site ya hiyo qrcoderaptor.com, itafunguka na huku tutakuwa na uwezo wa kuweza kuupload ile QR code ambayo tume screenshot na kuicrop pale, tutaiupload hapa na itatupatia sisi password ambayo itatokana na hiyo QR code ambayo tumeiupload katika hii website. So hapa kuna njia mbili, unaweza kuscan kwa kamera, pengine kuna simu nyingine unahitaji kuweza kuscan kwenye ile QR code na utaweza kuscan, ama kama unahitaji hivyo, unahitaji picha ambayo tumeichukua sisi kwa kuscreenshot screen yetu, unakuja hapa katika scan by image, click, then hapo utakuwa na uwezo wa kuupload hiyo picha. Mfano mimi hii hapa nitaiselect, then click done na nitaiupload hapa, na moja kwa moja itasoma jina la wifi yangu, na kama unavyoona kuna wifi password ambayo inaonekana hivi. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuona wifi password ambayo umeconnect katika simu yako na kuweza kutumia hiyo password kwenda kuconnect na device nyingine, pengine ulikuwa huifahamu hiyo password na unahitaji na hakuna mtu ambaye anaifahamu hapo ulipo, unaweza kuipata kwa kupitia njia hii. Kwa hiyo unaweza kufuata hizi hatua nilizopita na ukaweza kufanikisha hilo. Unaona hapa jina la wifi yangu na pia unaona password ya wifi yangu ambayo nipo connected nayo. So nadhani kwa yule ambaye alihitaji kuweza kufahamishwa katika simu namna gani ambavyo tunaweza kufanya kuweza kuona hiyo wifi password, nadhani nitakuwa nimeweza kumsaidia na kuweza kumjibu. Na kama na wewe una issue yoyote, una problem yoyote, unaweza kuniambia katika sehemu ya comment ya video zangu na nikaweza kukusaidia kwa njia moja ama nyingine kuweza kutatua hiyo issue. So like video hii, share na wengine wapate kujifunza, subscribe YouTube channel yangu kama bado hujasubscribe, na usikose video ambayo itafuata. Asante sana.